Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Wapendwa ndugu zangu, karibu kwa tafakari ya Injili siku ya leo, Jumanne, juma la 34 mwaka B wa Kanisa. Injili ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 5 mpaka ya 11. Katika Injili siku ya leo tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo akielezea nyakati za mwisho zitakavyodhihirika kupitia mabadiliko, kupitia matukio mbalimbali. Lakini jambo ambalo ningependa tujifunze katika Injili hii ni kutumia mapito tunayoyapita, kutumia majira na hali mbalimbali kumuona Mungu, kuona makusudi ya Mungu. Na hasa Kristo anavyotusisitiza siku ya leo, yale yatakayotokea kama majanga, kama vitisho na mambo yote yenye ishara za kuonyesha nyakati za mwisho zimefika. Ninawaalika tusirudi nyuma hata mara moja. Tutambue ya kwamba kusudi la shetani ni kuharibu na kuangamiza, lakini kusudi la Mungu ni kuhuisha na kuleta uzima. Kwa hiyo tusimame imara tukimwamini na kumtegemea Mungu katika nyakati hizo zinazoonekana kuwa na ishara ya nyakati za mwisho, katika nyakati ambazo zinaonekana kuwa ngumu na za kutisha. Tumtazame Kristo ambaye ndiye kiongozi wetu na tuweke tegemeo letu kwa Mungu wakati wote, kwa maana kwa hakika tunatambua wazi Kristo yuko nasi, anasafiri nasi katika nyakati zote. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.